Mama.
Mama! Mama!
Mama.
Mama! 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 Ah!
Najua kuna wakati wa furaha na wakati wa kilio. Sasa kwako ndio wakati wa kilio, kwangu mimi ni furaha. Najua umekuja kulipiza kisasi, lakini umeshindwa.
Wewe nani unataka kuondoka tena siku?
Kaka Nyayo. Kaka Nyayo. Kaka. Kaka. Kaka Nyayo. Kaka.
No. Kuna nini? Nini?
Wewe. Kaka.
Nini?
Kaka. Kaka, niangalie mdogo wako kaka.
Nani?
Kweli.
Nini?
Kaka. Kaka niangalie mdogo wako nini? Hapana kaka.
Usiende. Acha mume wangu usiende, usiondoke.
Kaka.
Mimi silipo na wewe bwana.
Kaka.
Kwani uniache?
Kaka.
Nini?
Nini tatizo kaka?
Nini?
Kweli nimeamini kuna binadamu wachache ambao wasipenda maendeleo.
Eh? Hapana mume wangu.
Usiseme hivyo, na maana gani kakaangu mimi?
Mume wangu. Mume wangu.
Msilie.
Ona chozi langu mume wangu, ona chozi langu mume wangu.
Msilie.
Naishi mume wangu, acha moyo tu mume wangu, nakupenda.
Msilie.
Mume wangu nakuhitaji.
Msilie.
Mume wangu nakuhitaji, usiende.
Ndo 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 ndo.
Nini kaka?
Eh?
Oh.
Ah, sasa.
We. Kaka.
Mume wangu.
Kaka.
Mimi hapa.
Kaka.
Mimi sina mke wako.
Kaka.
Mimi hapa.
Kaka.
Ah. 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 Umeniacha mimi mama. Mama, mama.
Kaka nimepoteza.
Ah.
Kaka nimemkosea nini mimi?
Mume wangu, mume wangu. Ah. Mama, mama, mama. Ah. Sasa mume wangu inuka. Inuka sasa tuondoke. Mume wangu inuka.
Kama na mkosi. Yaani fika tu mimi katika familia yote anatokea.
Kana mama, ndio katika uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yaani najiona kama na mkosi mamangu, sina hata amani, la inaniuma.
Si mkosi mama, jipe moyo.
Dada,
Jipe moyo, uwe na amani.
Nikimfikiria mume wangu hata siku ngapi hatuna.
usiseme hivyo dada, unajua unaposema hivyo sawa sawa unamkufuru Mungu. Unajua Mungu ndo amepanga kila kitu. Sisi tunaposema hivyo unamkosea Mungu wako.
Sio hivyo kakaangu, mume wangu. Mume wangu mimi hata sijakaa naye siku nyingi kweli hivi natokea nafanya nini kakaangu? Inaniuma.
Ukishindwa kujifariji nani atatufariji? Tambua ndo mtu nayekutegemea katika maisha yangu. Ukilia mimi nani atanibembeleza? Nani atanibembeleza yangu? Mwenzako nimepoteza mwelekeo. Mama, nimepoteza mwelekeo.
Najua kupoteza mwelekeo mama, lakini uwe mvumilivu. Kulia sana na kufuru. Sio vizuri. Sote tumefiwa, mjefia peke yenu.
Inauma mama. Inaniuma.
Mama, jipeni moyo. Mungu amependa zaidi. Mwanangu. Mama, jipe moyo mama. Unakufuru hivyo kulia sana.
Hapana baba. Baba, inaniuma.
Najua hicho.
Inaniuma kupita maelezo baba.
Najua inakuuma, lakini sasa fanyaje?
Furaha yetu inakuja na kuondoka. Sina pa kuelekea kwa sasa. Nakutegemea wewe baba yetu.
Sawa, Mungu yupo. Sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
Shemeji, mimi niseme kwamba faraja yako sio dada yangu peke yake. Hata mimi pia nitakuwa faraja yako. Mimi pamoja na baba wote tutakuwa pamoja na nyinyi kwa kila jambo ambalo litakuja kujitokeza mbele yenu. Kwa hiyo msihofu kuhusu hilo. Sisi tupo.
Kaka, mume wangu kaka. Niliondoka nyumbani kwa faraja, nikajua ninakuja kuishi na mume wangu.
Mimi najua mna kipindi sana kigumu.
Mume wangu hayupo, mkwe hayupo, na sasa mimi nitaishi vipi?
Pole mama, pole, pole.
Familia ishakuwa ya kwangu, mimi naishi vipi kakaangu? Mimi naniuma na
Poleni sana mama, mzigo mzito karibu na kufika.
Hapana mama. Sawa, tumekuelewa. Ila tambua mwenzenu hapa nilipo.
Sawa. Mimi najua mna kipindi kigumu sana kwa wakati huu. Na nawapa pole kubwa sana. Lakini kwamba muamini kwamba ni sisi tunawapa pole. Lakini mtambue kwamba kila kilichopotea huweza kurudi.
Asante shemeji yangu.
Dizalelo dimaindi mla dizalelo. Dizalelo dimaindi mla dizalelo. Dizalelo dimaindi mla dizalelo. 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 Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu mkubwa. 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 Nasema hivi, huyu ndio atakayetufanya sisi tushinde kila sehemu. Huyu ndio atakayekomaza uchawi wetu tusiwezekane hata na mtu mmoja. Si kijiji hicho, si kijiji hicho, si kijiji hicho. Sisi ndio magwiji kupitia huyu. Sawa? Sawa. Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu.
Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu
Mkubwa. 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 Mkubwa.
Tumekapata kachanga tukapata.
Tumekapata.
Tumekapata kachanga tukapata.
Tumekapata.
Basi mimi ndio mimi ndio gwiji la magwiji. Mimi ndio mjuzi wa kupata hiki kichanga. Amaria! Amaria! Wasa! Wasa Amaria! No kwiza! Amaria kwisha! Kuchinja na chinjaji, kuua na uwaji, kuchinja na chinjaji, kuua na uwaji. Sasa nimepata nilichokuwa nategemea. Hiki ndio kamili na nitakipeleka kwa washirika. Amaria kwisha, kwisha Amaria.
Madam mama, damu zinatoka huku mama.
Amaria, sasa ujua umeshakuwa, usiogope hizi damu kutoka. Sawa, nenda chooni na Unalia nini?
Odi.
Karibu.
Shizu, shizu. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua kamwe. Na ngariba haogopi mkojo wa mtoto. Mimi ndo nitakaye kufuta machozi na kitambaa cheupe. Hivyo basi, jiandae. Kesho kuna sehemu tunaenda.
Vifo vya kutatanisha kila siku vinatokea na miili haionekani.
Una uhakika gani? Eh?
Na uhakika, mfano mwili wa Nyayo hujaonekana, tumesikia tu Nyayo kafariki, lakini maiti hatujaiona. Kweli.
Kwa hiyo kinachokukosa nini kwa mfano? Kwa sababu mimi ninavyojua mtu akifa ni huwa anazikwa. Sasa wewe unakikaka ni kama mwili haujaonekana.
Kwa sababu tumesikia taarifa na maiti hatujaiona. Tungeona maiti tungejua kabisa Nyayo kafariki na kazikwa pale. Hata kaburi haijaonekana.
Kwani wewe tangia umeanza kusikia watu wanakufa, ushaisikia mtu karudi?
Hata kama, lakini lazima uone mwili.
Kinachokushangaza wewe hapo nini?
Kina kwanza kinachokuuma wewe nini? Aliyekufa kafa shoga yangu. Na aliyekufa siku hizi huzikwa.
Siku tu ya harusi ya Nyayo karudi nyumbani kashuhudia kifo cha mama yake na kifo chenyewe cha kutatanisha.
Kwani anakuhusu nini? Eh? Wewe anakuhusu nini? Hebu kaa kwanza angalia kwanza maisha yako. Wewe kuna umekufa watu wangapi na wamezikwa? Eh?
Alafu hata hivyo mzigo usioweza kuubeba usiukazanie, utaushinda. Mambo mengine ambayo hayakuhusu uyaache kama yalivyo.
Mwambie huyo.
Sisi tumefiwa na watu.
Eh?
Lakini nyewe mmewazika, yeye kamzika.
Una uhakika?
Na cha kushangaza
Kwani nyie kinachowauma kitu gani hapa?
tumeona.
Ana uhakika?
Pole sana ndugu yangu, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Nilihuzunika sana, japokuwa sijakuweza kuhudhuria katika shughuli ya dada yako. Inaniuma sana ndugu yangu, pole sana. Nashukuru sana Suma.
Niliamini kwamba misimu hupatikana katika mimea tu, lakini kumbe hata binadamu pia huona misimu yao. Na nahisi kabisa huu ni msimu wetu sisi wa matatizo. Tazama, dadangu anaolewa siku ya kwanza, hata siku haijaisha anapata na matatizo. Hivi unafikiria familia yake itatuchukuliaje sisi?
Ni kweli, lakini matatizo kaumbiwa binadamu. Hata mimi pia naniuma, lakini nashukuru Mungu.
Sugu, hebu niangalie jinsi nilivyokuwa mpweke sasa. Tazama jinsi nilivyo. Nyumba yote sasa hivi nimekuwa mpweke tu peke yangu. Niliamini kwamba dada yangu anaenda kuipata faraja, lakini ndio amezidi matatizo.
Ni kweli, lakini kila jambo lina mwisho. Ataisha, utakuwa na faraja siku moja.
Sugu, uzito wa mzani unategemea na kutokana na wingi wa mawe.
Ni ukweli na uzito pia wa kitu, lakini kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hakuna marefu anayekosa ncha. Sawa, usijali ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Basi maana nilikuwa napitia pitia, kwa ngoja nije kukwambia rafiki yangu. Kwa ngoja niende shambani.
Nashukuru sana Sugu.
Usijali ndugu yangu, usijali sana.
Sio kila anayelia atalia. Ipo siku Mungu
Miaka 10 iliyopita kuna mama alienda kuomba uchawi katika kabila la Shimaroza na akapewa mtoto mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni wewe, na akaambiwa kizazi utakachokizaa akipeleke, lakini yeye akafanya tofauti Kwa tamaa zake za kutaka kumiliki uchawi hapa kijijini, ambaye ni mama yako wewe.
Kwani mimi asili yangu ni ipi na ninatokea wapi?
Twende ukajionee.
Baba tupo.
Habari za hapa?
Hapa nzuri, sijui wewe.
Mimi bwana mzima kabisa. Naona upo.
Nipo, naona umepotea kidogo.
Unajua katika shughuli hizi za mikuni mikuni naona nimechoka sana, kwa hiyo nimeamua leo nipumzike. Kwa hiyo nimekuja kukutembelea.
Umefanya lamana. Sasa mbona hujanijia na kuni? Na unajua mimi wewe ndo unanileteaga.
Nitakuletea kesho.
Kesho eh? Aya.
Vipi? Amaria ya jambo lakini. Maana tangia nilivyomwacha mpaka leo sijaonana naye tena.
Amaria jambo, lakini kwa sasa sijui kama jambo. Maana hapa kwangu kaondoka ujue. Na kilichomuondosha mimi kwanza wala sikijui.
Sasa Bindoza, mbona sikuelewi? Kaondoka ondoka vipi?
Kaondoka vipi? Sikaondoka na miguu yake bwana.
Hebu kwanza,
Sijui nilichomfanyia mimi. Ningekuwa najua ningekwambia bwana hapa kaondoka nilimsema kitu fulani. Kaondoka labda nilimpiga, kaondoka au nilimwambia hivi. Na yule si mtoto mdogo wa kumpiga, yule wa kumkanya tu. Lakini kaondoka. Sasa sijui nilichomkosea au nilichomfanyia.
hili ni tatizo. Lakini Bindoza, angalia nazi ya kafara usije ukaiungia mboga, japokuwa tui ni lile lile.
Ah, umeingia kwenye kichwa changu. Haiwezekani.
Inawezekana kwamba koo limeona vijogoo mtaani limeamua kukutoka kidogo.
Litarudi tu hapa, si ndio kwake. Kurudi lazima litarudi.
Kwa hiyo umejaribu labda kufanya utafiti kutafuta tafuta labda,
Mimi hata sishughuliki. Mimi si unanijua nilivyo. Mimi najua. Sasa kwa nini shughuliki na kutafuta? Atarudi tu.
lakini Bindoza si mwanao yule, umemweka mwenyewe tumboni miezi 9.
Mwanangu, na ndio maana nimekwambia. Hivi unanijua vizuri mimi? Atarudi tu.
Haya. Basi mimi ngoja niende bwana, maana naenda kwenye mishughuliko yangu huko, nisije nikachelewa sana kwa maneno yako, maana wewe una maneno marefu utakuwa umalizi leo hapa.
Sawa, lakini usikose kuniletea kuni.
Kesho asubuhi mapema tu lazima kwanza nikuletee wewe, alafu niende kwengine kwa sababu nina oda nyingi sana za kuni.
Haya, asante.
Lakini kwanza wa kwanza wewe.
Sawa. Vipi, mbona unauliza sana mwanangu? Unataka kuleta posa?
Hamna Bindoza. Hamna. Mimi bado kidogo.
Bado eh?
Unajua maisha yangu mimi napenda sana kwamba yani kidogo nipige hatua kimaisha ili nisije nikapata shida.
Sawa, karibu tupo. Karibu sana.
Aya, asante.
Sasa unaenda wapi? Unanipeleka wapi?
Mimi ndo najua tunapoenda.
Amalia, nakumbuka nilikwambia miaka 10 iliyopita kuna mama alikuja nikamkabidhi uchawi. Lakini uchawi ule aliutumia kwa manufaa yake mwenyewe, kwa tamaa zake. Anastahili kuhukumiwa.
Hapana, hakustahili kupewa hukumu kama hiyo, ingawa mtenda dhambi kiasi gani. Nyayo, ulinikataa mimi, ukakataa pia na kifo kilichopo mwangu. Hiki ndio kifo changu.
Nyayo na Shizu, nyinyi mnaweza mkaenda. Na wewe Amalia utabaki hapa.
Wewe Zinduna.
Zinduna. Zinduna.
Zinduna.
Zinduna. Hebu toka bwana. Ndo sisi. Mimi ni Nyayo na huyu ni Mkwizu.
Zinduna mke wangu tafadhali.
Toka bwana.